Okay, sasa leo nimewaletea mashine ambayo inaitwa hatching. Ili kupiga hatua katika ufugaji lazima uwe na hiki kitu, kwa sababu inakupa asilimia 95 hadi 100 ya uanguaji wa vifaranga. Tupo katika sehemu ya kwanza. Hii tutaonyesha kuanzia sehemu ya kwanza hadi ya mwisho ya utengenezaji wa hatching machine. Hii itaingiza mayai 528 kwa sababu aliyetoa oda tayari ana mashine ya 528. Kwa hiyo amehitaji hatching machine ya 528. Labda niwaeleze kitu kimoja. Katika incubator ziko aina mbili. Kuna ile ya kwanza ambayo inakuwa inazunguka, inazungusha mayai, na hii ya pili kwa ajili ya kulalia tu, kwa ajili mayai yaanguliwe tu. Sasa nitaeleza tofauti zake. Ile ya kwanza tofauti yake ni nini, na hii ya pili tofauti yake ni nini, japo zote ni mashine zinafanya kazi moja ya kutupa matokeo kwa asilimia zile ambazo sisi tunazotaka wafugaji. Incubator kama incubator ambayo tunasema ni seto au ambayo inalalia mayai, yenyewe kwanza inafanya mizunguko ndani. Ile mashine inakuwa ina mizunguko ndani, unaona, inazungusha kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 16 au 17. Sasa baada ya kuzunguka kwa siku hizo zote ndio unaweza ukatoa mayai na kuyapeleka kwenye hatching machine katika hizo siku 5 au 6 ambazo zimesalia kwa ajili ya kuangua vifaranga. Umeona? Sasa tofauti yake nyingine, hatching machine yenyewe haifanyi mzunguko, imekaa tu stationary. Lakini nitaeleza tofauti yake kubwa ambayo ipo katika hizi mashine mbili ambazo ni zafanya kazi sawasawa na moja na kutuletea matunda yale ambayo au kutuletea faida ile ambayo tunayoitaka sisi wafugaji. Umeona? Katika hizi mashine mbili, hii ya kwanza ambayo tunasema ni seto, ambayo kazi yake ni kuzungusha mayai na kuyatengeneza yaje katika kuwa vifaranga. Sasa yenyewe kwenye joto lazima joto lake tuliweke juu kidogo kuanzia 37.8 mpaka 38 kamili, wakati humidity tunaweka kuanzia 55 mpaka 60, muda mwingine inacheza mpaka 65. Unaona, wakati hatching machine joto lake tunaweka kuanzia 37.2 hadi 37.5, wakati humidity yake tunaweka kuanzia 80 hadi 85. Umeona, ili itupe matokeo asilimia 95 hadi 100. Sasa hapo ni hatching yetu mashine kama unavyoona imekamilika tayari na inaelekea mkoani Kigoma Kasulu. Unaona, kwa mteja wetu mzee mmoja yupo pale Kigoma anaitwa Gaston. Sasa mashine yetu kama mnavyoiona imekamilika kwa asilimia 100. Ina partition za kuingiza hewa na ina sehemu za kutoa hewa. Kama hapo juu unapoona ni sehemu ya kutoa hewa ya joto itakapozidi kwenye mashine. Huku pembeni kuna sehemu ya kuingiza hewa safi. Unaona, hapa tuna uhakika wa kufanya biashara ambayo yenye matokeo kwa asilimia 100, kwamba labda tu mayai yako yawe mabovu. Nadhani mnaiona kwa ndani jinsi ilivyo. Ina basket 6 hii hatching machine. Hapo tu nimeziweka hizo 4 kwanza, lakini basket zake ziko 6 ambazo zinakaa hapo ndani. Hapo ndani ndio panaleta yale matokeo ambayo tunahitaji sisi wafugaji kwa asilimia 100. Unapokuwa na hii kitu utapata vifaranga kwa asilimia 100, kwa sababu vitakuwa vimetengenezwa vizuri. Unaona hilo tundu ni kwa ajili ya kuingiza hewa. Hizo ni basket kwa ajili ya kuhifadhia vifaranga. Nitazitoa zote, nitawaonyesha hadi hapo ndani jinsi kulivyo. Umeona? Ehe. Sasa hiyo beseni hapo ni kwa ajili ya kuweka maji ili tupate unyevunyevu, na huo unyevunyevu unatengenezwa hapo ndani kutokana na hiyo Hita ambayo tumeweka, tunaelewa. Na hiyo hapo ni feni ambayo inasambaza hewa ya joto ndani ya mashine. Nyuma ya feni kuna hita. Umeona hapo nimeamua kuwaonyesha ili muone jinsi gani kazi inavyofanyika ndani ya hatching machine kwa uweledi wa hali ya juu sana. Ndio maana tunawaambia kwamba mkitupa kazi, sisi tunakufanyia kazi ambayo italeta manufaa, italeta matunda kwa 100%. Umeona? Sasa tunaendelea hapo, jinsi gani ambayo mashine yetu inafanya kazi. Na sasa tumeshaiandaa tayari, tumeifanyia upembuzi au tumeiweka hapo kwa siku kama mbili hivi kuifuatilia, kwa sababu inaenda mbali, hatutaki ikalete labda shida nyingine yoyote. Kwa tupo kwa umakini sana kuifanyia upembuzi yakinifu. Sasa tayari mashine yetu tunaelekea kule Mbezi, kituo cha Magufuli. Okay? Tupo barabarani hapo, tunaelekea Mbezi Magufuli. Tunaenda kuituma mashine yetu kwenye basi inaitwa Yehova Hile, linaelekea kule mkoani Kigoma Kasulu. Okay? Tupo barabarani tunaendelea kuwaonyesha jinsi gani tunavyofanya delivery za mizigo yetu mpaka mzigo kufika kwa mteja na mteja mwenyewe atafurahia huduma zetu. Kwa kweli huduma zetu ziko bora sana, nisiwafiche. Tuna huduma bora sana ambayo mtu yoyote unapokuja kwetu utafurahia huduma zetu kabisa, nisiwafiche kabisa yani. Tumeshafika Mbezi Magufuli hapo na tunaingia ndani sasa kwa ajili ya kukabidhi mzigo, na hapo tukisubiria mwenye basi afike karibu, na tayari ameshafika. Tumefika katika ofisi hizo za Yehova Yire na tumekabidhi mzigo, na hapo ni process tu za kusubiria kupata sisi risiti yetu ya mzigo, na hatimaye mzigo utaelekea Kigoma, na tutawaletea mrejesho mashine ikishafika Kigoma. Tutawaletea mrejesho yote, mtaona mashine yetu ikiwa kule Kigoma na zikifanya kazi. Hapo ni Magufuli, na tayari tumeshapewa risiti yetu ya mzigo. Gharama yake ni shilingi 70,000 ili kufika kule Kigoma. Tayari, asanteni, karibuni sana Wilson Incubator.